Nyota wetu leo, Our Star Today, ni kipindi kitakachokuwa kikikujia kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili mpaka saa 12 na nusu za jioni katika studio za Mambo Jambo Radio 93.0 FM. Nyota wetu leo ni kipindi ambacho kitaongelea masuala ya maisha ya watu walikotoka, walipo na wanakoelekea. Usikose kusikiliza kipindi hiki, Nyota wetu leo, Our Star Today.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu.
Rocat ni mabingwa wa kushona nguo Arusha, mafundi waliobobea kushona nguo mbalimbali zikiwemo za harusi, send-off, ubarikio, ofisini na sare za shule. Rocat hutoa huduma ya chakula, yani outside catering, kwenye sherehe mbalimbali, wakiwa na mashefu wenye uzoefu wa siku nyingi kuandaa chakula safi chenye ladha nzuri. Huduma za upambaji nyumba, yani home decor, pia zinatolewa na Rocat. Rocat, we rock it. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 77 38 95 au 0755 31 6356. Dairy Company. Crown Life Dairy Company ni kampuni inayohusika na uuzaji wa maziwa halisi ya ng'ombe, mayai ya kienyeji, asali ya nyuki wadogo, kuku wa nyama, bites, kahawa na chai. Crown Life Dairy Company husambaza maziwa kwa matumizi ya mahotelini na majumbani. Maziwa yasiyo na madhara yoyote kwa mtumiaji. Ni maziwa safi sana ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Pia wateja hupelekewa pale pale walipo. Duka lipo Kijenge, kona ya Mwanama, karibu na sheli ya Lala. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 21 1173 ama 0756 708148. Wote mnakaribishwa Crown Life Dairy Company.
Amka simba jike mama, toka kichakani mama, amka upambane mama. Amka simba jike mama, toka kichakani mama, amka upambane mama, silaha unazo. Adui pake mawindoni, wala hachoki kuwinda, nawe usichoke mama. Adui pake mawindoni, wala hachoki.
Naam, basi mpendwa msikilizaji, habari za wakati huu, ni matumaini ya kwangu huko salama salimini. Ninakukaribisha tena mpendwa msikilizaji katika kipindi cha Nyota Wetu Leo kunako dakika hizi hapa ama kunako wakati huu. Ni matumaini ya kwangu wiki iliyopita ama juma lililopita uko vizuri na unaendelea vizuri kabisa na shughuli zako za kila wakati, lakini pia kuna wengine ambao pengine mambo yao hajaenda sawa sawa katika wiki yote hiyo, lakini ninaamini ya kwamba mambo yataenda vizuri zaidi, tukiwa na imani na tukiwa na matumaini ya mambo kwenda vizuri zaidi katika kipindi hiki cha Nyota Wetu, lakini pia katika maisha yetu ya kila wakati. Na Basi mpendwa msikilizaji, dakika ni ya 6 kuelekea dakika 7 tangu itimie saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kwa moyo mkunjufu ninakukaribisha, tafadhali uweze kushiriki nasi katika kipindi hiki Nyota Wetu Leo kunako dakika 30 pekee zilizosheheni mambo mazuri, lakini wakati huo pia ukipata nafasi ya wewe mwenyewe kuendelea kushiriki nasi kwa njia moja ama nyingine katika kupitia tovuti mbalimbali, lakini pia kupitia studio na namba zetu za hapa studioni 0757892300. Pasipokuwepo na hiya na mpendwa msikilizaji, tutakujuza hapa studioni. Leo uko nami mwenyekiti wako Geofrey Julius, mwenzangu hapa hilo hajaweza kuhudhuria, yuko katika mambo ya kuweka vizuri katika upande mwingine huko, amealikwa katika masuala ya Rock Arts na wadhamini wetu hapa ambao umeweza kusikia Rock Arts wanazidi kuweka vitu vizuri. Kwa hivyo ikiwa wao ndo wadhamini, basi wamependa Lydia Lekule aweze kwenda kujionea mwenyewe mambo yanavyozidi kuendelea huko katika Rock Arts, lakini pia Clown F Dairy Company wanatuwezesha kuendelea kusikika kunako wakati huo. Mimi naitwa Geoffrey, tafadhali endelea kushiriki nami na muda mchache baadaye nitakujuza nitakayekuwa naye hapa studioni. Hii ni Mambo Jambo FM na hii ni Nyota Yetu Leo. Nyota Wetu Leo, Our Star Today.
Nimetoka mbali mimi.
Nyota Wetu Leo, Our Star Today ni kipindi kitakachokuwa kikikujia kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili mpaka saa 12 na nusu za jioni katika studio za Mambo Jambo Radio 93.0 FM. Nyota Wetu Leo ni kipindi ambacho kitaongelea masuala ya maisha ya watu walikotoka, walipo na wanakoelekea. Usikose kusikiliza kipindi hiki Nyota Wetu Leo, Our Star Today.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu.
Tubonge, Kamilia naomba tubonge. Mungu Baba wilonde. Gospel time now. Oh Lord. Nina wewe wa kweli katika wote, ninaye ni wewe. Ananipenda kamili bila kipimo, nanipenda kuna kiasi. Ningependa nikuone, nikupe vyote vyangu, nikupe chochote unachotaka, chochote upate, lakini sina namna ya kukupata. Ungekuwa nafasi unaishi ati ningekuwa mbali vipi, ningekuja nikuone wewe. Ungekuwa na nambari ya simu, Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana, lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri sana, lini tutaonana? Njoo, oh, rafiki wa kweli, rafiki milele kweli. Rafiki yangu nimempa sasa tuzo, ana asili zangu nyingi, siogopi mateso, au wapisha wanitishi na mawazo. Ninaye, ninaye mlinzi wangu sasa, mimi sitaki fujo, nikiwa na yeye siogopi vya devil. Ademan ongeza besi na treble, nimtaje kama ninaimba tangazo. Ungekuwa nafasi unaishi ati ningekuwa mbali vipi, ningekuja nikuone wewe. Ungekuwa na nambari ya simu, Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana, lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri sana, lini tutaonana? Njoo, oh, rafiki wa kweli, rafiki milele kweli. Tubonge, Kamilia naomba tubonge. Mungu Baba wilonde. Gospel time now. Oh Lord. Njoo nikupe chochote nataka, hatujakutana mimi nakufuata. Njoo nikukaribishe kwangu, njoo nikupikie chakula tamu, naomba nikuonyeshe na watoto wangu, njoo nikuonyeshe baba mama wangu, nikuonyeshe marafiki zangu, nami na moyo wangu. Nafasi unaishi.
Ati ningekuwa mbali vipi ningekuja nikuone wewe, ungekuwa na nambari ya simu Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri ningekuja nikuone wewe, ungekuwa na nambari ya simu Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri ningekuja nikuone wewe, ungekuwa na nambari ya simu Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri ningekuja nikuone wewe, ungekuwa na nambari ya simu Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri ningekuja nikuone wewe, ungekuwa na nambari ya simu Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri ningekuja nikuone wewe, ungekuwa na nambari ya simu Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri ningekuja nikuone wewe, ungekuwa na nambari ya simu Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri ningekuja nikuone wewe, ungekuwa na nambari ya simu Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri ningekuja nikuone wewe, ungekuwa na nambari ya simu Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri ningekuja nikuone wewe, ungekuwa na nambari ya simu Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri ningekuja nikuone wewe, ungekuwa na nambari ya simu Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri ningekuja nikuone wewe, ungekuwa na nambari ya simu Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri ningekuja nikuone wewe, ungekuwa na nambari ya simu Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri ningekuja nikuone wewe, ungekuwa na nambari ya simu Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri ningekuja nikuone wewe, ungekuwa na nambari ya simu Facebook au Twitter.
Mama, toka kichakani mama, amka upambane mama.
So dakta kabisa, mpendwa msikilizaji, dakika nazo zinazidi kukimbia kweli kweli, lakini na matumaini ya kwangu ya kwamba unazidi kusikiza vizuri nini hasa kinachozidi kuendelea hapa studioni. Na kama basi nilivyo kutaarifa hapo awali kwamba basi hii leo katika kipindi chetu Nyota Wetu Leo tayari mgeni wangu hapa ninaye studioni, na wakati huu basi moja kwa moja nielekeze mazungumzo hayo kwa upande wake. Habari za wakati huu?
Salama ndugu mtangazaji.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Karibu sana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Naam, wasikilizaji wana shauku kubwa ya kujua niko na nani leo hii.
Hapa uko na Prophetess Lydia Divine Favor Mchaina, ninatokea pale Winners Chapel International Arusha.
Wewe ni prophet.
Ni prophetess. Nabii wa kike.
Safi sana. Safi, nimefurahi sana. Naam, wasikilizaji wanapenda pia kujua pengine Lydia Mchaina unajishughulisha na kitu gani, na achilia mbali ya kujishughulisha na hayo, lakini wajue chimbuko lako na mpaka kufikia hatua hii na ukafikia hatua ya kuitwa Prophet Mchaina.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Mimi nimezaliwa katika familia yenye watoto 6. Ni kama mtoto wa 4 katika familia yetu, lakini wakati niko mdogo nilikuwa napenda sana kuimba kwaya Sunday school. Nilikuwa naimba naimba naimba, nikaelekea hivyo hivyo hata tulipokuwa tuko chuo katika sekondari hizo tulikuwa tuna mambo ya UKWATA, nilikuwa ninaimba, nikawa ni kiongozi kule, nikawa ninaongoza nyimbo. Tumekuwa tumeendelea mpaka nimefika, nimemaliza chuo, nimeanza kazi. Nikaa lakini napenda sana disco, nilikuwa sijaokoka bado. Nikaa napenda sana kwenda disco. Napenda sana disco, hata mtu akiweka kanda hivi, yani hata kama niko kwenye gari lazima nitacheza. Basi kumbe hicho kitu Mungu alitaka mimi nimwimbie, hakutaka niimbe ule upande mwingine. Nimeendelea na maisha hayo mpaka nimekuja nimekuwa mtu mzima, nimeokoka. Nikajikuta napenda kumwimbia Mungu sana sana sana. Basi nikaanza kuandika nyimbo zangu, na nilikuwa mara nyingi nikiwa naomba ndo nasikia kwamba wimbo unakuja naandika, au nikiwa nimelala naletewa wimbo, nikishtuka basi najirekodi naandika. Ndo mpaka safari hiyo imeanza hivyo mpaka nimefika hapa, nimeweza kutoa albamu yangu.
Kuna sehemu yoyote ambayo pengine umepitia katika kuweza kufanikisha talenti yako hii ama kipaji chako kama kupitia shule na kadhalika?
Kusema kweli sijaingia shule ya muziki, ila kule upande mwingine kule kabla, unajua zinaitwa enzi za utumwa. Kule nilikuwa napenda kuimba marap nini nini, kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwenye maconcert vitu kama hivyo. Lakini wakati naingia sasa katika huduma ya uimbaji kabisa, mimi kama mimi ni Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye aliniwezesha kufanya hivyo.
Naam, pengine kwa upande basi wa wazazi wako wenyewe, upande wa familia na hasa kufikia hatua ya kufanya maamuzi magumu, tuseme tu licha ya kuwa maamuzi magumu, lakini maamuzi ambayo Roho Mtakatifu alikutuma basi ukayatii na ukayafata, hasa ya kufikia wokovu. Familia yako ilikupa mchango gani na iliashiria kukubaliana na kile ambacho ulikifanya?
Asante sana ndugu msikilizaji kwa swali lako zuri. Kusema kweli, mimi wazazi wangu bado wako Anglican Church. Mimi nimeingia makanisa ya Kipentecoste. Wakati natoka Anglican, babangu alikuwa na complain sana, mama alikuwa na complain sana, ni kwa nini nafanya hivyo. Naenda kwenye makanisa hayo, sijui ya Freemason, sijui makanisa gani. Lakini pale nilipowagusisha kwamba ninataka kufanya jambo la kiungu kama hili, walifurahi na walikuwa baraka kwangu. Walifanyika baraka kwangu, walikuwa wanaomba, na pia nilipata mchango wao kiasi fulani mpaka nikafika hapa nilipo. Kwa hilo ninamshukuru Mungu.
Naam, so dakta kabisa. Na mpendwa msikilizaji, huyu ni Lydia Mchaina ambaye kwa wakati huu kwa ujumla wake ana mambo mawili. Kwanza, licha ya kuwa mwimbaji, lakini pia amepata nafasi ya kuokoka katika maisha yake, na ni nafasi ambayo kwa ujumla wake pengine tunaweza kusema ni fursa njema juu ya maisha yake.
Ni kweli.
Lakini turejee pia kwa upande mwingine, Lydia, hatua ya kuimba ikoje?
Ndio, ndio.
Changamoto zako, changamoto ndani yake zikoje, hasa ukizingatia ni ulimwengu wa dijitali na chipukizi ni wengi katika tasnia hii?
Kusema kweli ndugu mtangazaji, hilo swali lako ni zuri sana. Kuna changamoto kubwa sana hasa sisi ambao ni waimbaji chipukizi ambao ndo tumeanza. Tunapitia mambo ambayo tunaweza kusema kwamba hivi nilijiita mwenyewe kuimba au ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Unakuta unaelekea katika hiyo huduma kwamba ni ya uimbaji. Unakuta sehemu nyingine labda mnaenda kuhudumu, kuna wale ambao wanaitwa master gospel singers. Na nyie sasa ndio chipukizi. Yaani unaweza ukajikuta yani unafanya ai, afadhali hata ningekuwa tu Nyumbani zikienda kudumu. Lakini changamoto tunazozipitia ni kwamba hatujatambua kwamba wengi hawajatambua kwamba hichi kitu tumepewa na Mungu. So ni kwamba mtu alikurupuka tu akakifanya. Hichi ni kitu ambacho kila mtu Mungu ameweka ndani yake na ana wakati na majira ya kumuinua mtu katika lile eneo. Kwa kama mtu umeitwa katika eneo la uimbaji, uchungaji au prophetess kama mimi nilivyo prophetess na bado ni mwimbaji, ni lazima unyenyekee chini ya mkono wa Mungu ili Mungu aweze kukuinua kwa wakati wake. Usiweze kuweka kitu dharau kwamba huyu ni chipukizi basi hawezi kuendana na sisi. Hapana, sisi tuna nia mamoja na tuko katika mwili mmoja na tumtumikie Mungu katika umoja.
So dakta kabisa, mpendwa msikilizaji, ni Lydia Mchaina. Umekaa Kichina, kwa nini umeitwa Kichina? Historia ya Mchaina maana yake nini?
Hilo jina la Mchina sio jina la utani, hiyo ni surname hiyo. Hiyo ni jina yetu ya ukoo, inaitwa Lydia Vincent Mchaina.
Aha.
Nimekaa Kichina kidogo.
So dakta, na mpendwa msikilizaji, basi tunazidi kuwa pamoja nao. Kumbuka wadhamini wetu ni Local Arts pamoja nao Crown Life Dal Company ambao wanatuwezesha wakati huu tuzidi kulindima katika studio hizi za Mambo Jambo FM, kituo bora kabisa cha matangazo kutoka hapa kaskazini mwa Tanzania, Arusha, Tanzania. Naam, turejee kwanza kwa upande mwingine Lydia, baadhi ya nyimbo ambazo wakati huu umeshaweza kuziimba pengine ni kama zipi na zipi?
Nina albamu ya kwanza ambayo ndio hiyo ya kwanza ambayo ina nyimbo 7. Hiyo albamu imebeba jina inaitwa Mungu Wangu, Mungu wa Miujiza. Nina Mungu wa Miujiza, nina Neema, nina Usinipite, Sema Nami, Napenda, Uhimidiwe na Nimekukimbilia. Hizo ni nyimbo ambazo zimebeba hiyo album.
So dakta, pengine soko likoje hasa katika albamu yako hii na mwitikio ukoje pengine kwa wasikilizaji wenyewe?
Kusema kweli, kwa sababu ndo tunaitwa ma underground, watu wameshazoea wale ambao walikuwa wameshawazoea kwamba ni mastaa. Kwa soko kusema kweli linasumbua, lakini kwa uwezo wa Mungu tutatoka tu. Unakuta saa nyingine unapoweka peleka kazi yako kwa mtu anakuambia jitangaze kwanza na ulete kazi mimi niifanye. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu tunamwamini Mungu ndo alituita katika ile eneo, lazima tutainuliwa tu.
So dakta, basi mpendwa msikilizaji, uwapa ni mojawapo wa wimbo ambao Lydia Mchaina ameweza kuimba hasa katika tasnia yake hii ya uimbaji wa muziki ya ama wa muziki wa Injili hapa nchini Tanzania, lakini pia tunataraji kwamba pengine utafika mbali zaidi kutoka Tanzania na kwenda nje ya nchi za Afrika.
Amen. Najua mimi ni mwimbaji wa kimataifa, yani sitaimba Tanzania au Afrika tu, nitaenda nchi za mbali sana.
So dakta kabisa, mpendwa msikilizaji, pia waweza kuendelea kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia 0757 892 300, 0757 292 300, au pengine kwa kupiga simu kama una jambo lolote la kushiriki nasi hapa studioni.
He Mungu wangu,
Mungu wangu wa miujiza, Mungu wangu wa miujiza, hachelewi, hataniacha, atatenda alivyosema.
Mungu wangu, hachelewi, hachelewi, Anatimiza agano.
Mungu wangu wa miujiza, Mungu wangu wa miujiza, hachelewi, hataniacha, atatenda alivyosema.
Mungu wangu, hachelewi, hachelewi,
Anatembea katika kibali changu, anapigana vita vyangu, anatembea katika miujiza yangu, atatenda alivyosema. Anatembea katika kibali changu.
So dakta, wimbo ni Mungu wa Miujiza.
Sawa sawa.
Ulikuwa na maana gani kuimba wimbo huu, Lydia?
Asante sana. Yaani nilipenda kuimba wimbo kwa sababu tokea mimi nimezaliwa mpaka hapa nimefika, kwanza ni muujiza. Yote niliyoyapitia mpaka nimefika hatua ya kumtumikia Mungu ni muujiza. Kwa nikaona mimi maisha yangu, mimi huduma yangu, mimi uzima wangu ni muujiza. Ndio maana nikaamua kuimba wimbo Mungu ni wa miujiza.
Asante sana mwenzako hapa wa jina wako Lydia Lekue, naye anasema Simba jike, amka Simba jike.
Sawa sawa kabisa.
Aha. Unafikiri wewe pengine ni Simba jike?
Yaani ni Simba jike wa ukweli. Kutokana na kule nilikopita na kichaka nilichotoka, mimi ni Simba jike wa ukweli kabisa.
Hakika. Asante sana. Na basi mpendwa msikilizaji, huyo ni Lydia Mchaina ambaye kwa ujumla wake anajaribu kushirikisha kipaji chake alichonacho, lakini pia na kwa kiasi gani pengine kipaji hiki kinaashiria kuingia katika sura nyingine ya maisha yake, hasa katika mafanikio na vitu vingine kama hivyo. Sasa Lydia, tuelekee pia kwa upande mwingine. Wewe kama tuseme, siwezi kusema ni chipukizi, lakini umeshafikia katika hatua fulani na mpaka ukatoa albamu na kadhalika, lakini pengine wengine ambao wanafata na wanatamani kuwa kama wewe, una kipi cha kuwashauri?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Kwa sababu hata mimi wakati naanza kuimba nilikuwa natamani sana. Nilikuwa nikimsikiliza Christina Shusho nachanganyikiwa kabisa. Nikamwambia Mungu, mbona wengine wanaekelea vitu mimi inakuwa vipi? Kwa hiyo Mungu alivyoachilia kwangu, nataka niwaambie wenzangu ambao wanatamani kuingia studio, wanatamani kumtumikia Mungu, ebu watulie kwanza na Mungu. Tulia na Mungu, msishirikishe Roho Mtakatifu, mwambie ndio mwalimu, kiongozi na msaidizi wangu. Nionyeshe njia, nionyeshe ni wapi nielekee ili niweze na mimi kuwa kama wale walivyofanya. Akitumia mtu akili yake na ufahamu wake hawezi fanya lolote. Katika huduma zote tunazofanya tunamshirikisha Mungu na Mungu ndio anatupatia njia ya kutoka.
Asante sana. Lakini wakati huo pia Mungu ndiye anasaidia namna ya kutoka. Lakini kuna changamoto zingine Lydia, watu wanashindwa kuweza kuhimili hizo changamoto, na hasa katika tasnia hii ya uimbaji na kadhalika, wanakutana hivi, wanakutana hivi. Hizo changamoto nazo zinaashiria kuwarudisha nyuma na wengine kukata tamaa. Pengine mnazimuduje na unawezaje kufikia hatua unayotamani kufikia ili hali kama kiongozi wako pengine wa dhehebu ama pengine waimbaji wenzako wanakusema hivi, wanasema hivi, vitu kama hivyo, hiyo unawezaje kusimama imara kupitia changamoto hizo?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Mimi ninachojua kwamba ninaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo haijalishi kwamba mtu ataongea nini kinyume na huduma yangu au mwingine atafanya nini mimi nisiweze kusonga mbele, lakini anajua kwa sababu mtetezi wangu yu hai, kile ninachokiamini kukifanya lazima nitakifanya. Na upande wa mkuu wangu wa dhehebu, kwa sababu yeye ndio wa kwanza baba yangu wa kiroho kunisupport kwenye huduma yangu, hawezi kuwa kinyume na mimi, lakini najua wako ambao watakuwa kinyume na mimi, lakini mtetezi wangu yu hai.
Amen. Na basi mpendwa msikilizaji, kwa hakika kipindi hiki Nyota Wetu Leo kinazidi kushamiri kweli kweli, lakini pia tunao Crown Life Dairy Company pamoja nao Local Arts ambao basi wanatuwezesha kuzidi kulindima kunako dakika hii. Shukrani sana Vero popote pale ulipo kwa kuendelea kutegea sikio kipindi hiki wakati huu. Crown Life Dairy Company tuwasikie kidogo, na baada hapo tutarejea kuweza kuagana na wakati huu.
Rockats ni mabingwa wa kushona nguo Arusha, mafundi waliobobea kushona nguo mbalimbali zikiwemo za harusi, send-off, ubarikio, ofisini na sare za shule. Rockats hutoa huduma ya chakula, yani outside catering, kwenye sherehe mbalimbali, wakiwa na mashefu wenye uzoefu wa siku nyingi kuandaa chakula safi chenye ladha nzuri. Huduma za upambaji nyumba, yani home decor, pia zinatolewa na Rockats. Rockats, we rock it. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 77 38 95 au 0755 31 6356. Crown Life Dairy Company ni kampuni inayohusika na uuzaji wa maziwa halisi ya ng'ombe, mayai ya kienyeji, asali ya nyuki wadogo, kuku wa nyama, bites, kahawa na chai. Crown Life Dairy Company husambaza maziwa kwa matumizi ya mahotelini na majumbani. Maziwa yasiyo na madhara yoyote kwa mtumiaji. Ni maziwa safi sana ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Pia wateja hupelekewa pale pale walipo. Duka lipo Kijenge, kona ya Mwanama, karibu na sheli ya Lala. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 21 1173 ama 0756 708148. Wote mnakaribishwa Crown Life Dairy Company.
Amka upambane mama.
Asante, muda wetu nao ndo hivyo umeweza kufikia ukingoni. Lydia, pengine kwa mwisho mwisho, pengine ungependa kuzungumza lipi hasa wakati tunamaliza kipindi hiki?
Asante sana. Mimi nataka tu niwahusie vijana wenzangu. Kwanza, maisha bila Yesu ni bure. Tumtegemee Mungu. Kwanza kabisa, kama unataka, umemaanisha kabisa kumpenda Mungu na umemaanisha kabisa kumtumikia, ninaomba umaanishe kumpenda, umaanishe kumtumikia katika utakatifu na utii. Na pia kama kuna kitu ambacho unapenda kutumika, muombe Mungu, piga magoti, funga na kuomba, Mungu atakuonyesha njia ya kuiendea. Usitumie fahamu zako la akili zako. Lakini kwa wale ambao hawajaokoka, ninawasihi mumkubali Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, ili aweze kubadilisha historia za maisha yenu katika jina la Yesu.
Amen. Asante sana. Basi mpendwa msikilizaji, nikushukuru sana kwa kushiriki nasi kwenye kipindi hiki kunako dakika 30 pekee. Zosheni mambo mazuri, na kwa hapa basi ndiko nasi tunafikia ukingoni. Asante sana mgeni wangu Lydia, na natumai utarejea tena kwa wakati mwingine tutakapokuhitaji tafadhali.
Simba jike lazima nitoke kichakani fast.
Asante sana, na Mchaina pia msalimie sana. Naam, shukrani. Basi mimi naitwa Geofrey Julius, nikutakie kila la heri. Lakini kumbuka basi hapo kesho katika Liberation Hour Apostle Vincent atakuja na mada inayosema msingi ya mafanikio na lahana, misingi itokanayo na mafanikio na lahana pia, ambayo tunaita the basis of the blessing and the curses. Naam, basi usikose kusikiliza hapo kesho Liberation Hour kunako saa 1:15 za jioni. Hadi mara nyingine, wakati mwingine, panapo majaliwa.